Vipi, unatumia?
Situmii.
Kwani Bongo umekuja kwa nani? Na umekuja kwa ajili ya dhumuni gani? Naweza kufahamu hayo kwa uchache?
Nilikuja kwa rafiki yangu, aliniambia kuwa kuna kazi, lakini baada ya kufika huku nikimpigia hapatikani na sielewi nielekee wapi. Kama ulivyonikuta nakimbizwa na watu ambao siwafahamu, hawanijui, walikuwa wanahitaji kunidhuru. Niseme tu nakushukuru. Madhumuni yangu makubwa nilikuwa nije kufanya kazi ili niweze kuwasaidia wazazi wangu. Kijijini kuna hali ngumu ya maisha.
Sawa, mimi nimekuelewa na sina budi kukusaidia kwa sababu hata mimi nishawahi kupitia katika matatizo kama haya. Kikubwa ninachopata kukusihi, kwa sababu mimi ni mtu mzima, ukiwa mwaminifu kila mtu atakuamini. Karibu sana.
Ni wa pekee sana kakaangu, nashukuru sana. Sikutarajia kama unaweza ukanisaidia. Kwa hapa Bongo watu wenye moyo kama wako ni wachache sana. Kiukweli nakuahidi nitakuwa mwaminifu. Nitakuwa mwaminifu kwako, siwezi kukuangusha. Mimi naomba tu uniamini. Nitakuwa mwaminifu kwako brother. Nashukuru sana. Una moyo wa tofauti. Nashukuru sana.
Kijana, na imani wewe sio mkulima. Kama ni chakula saizi tushakula na muda ni muda wa kulala. Kwa hiyo kama ni kula utakula kesho asubuhi. Kwa hiyo cha msingi hapa mjini tunaishi tunalipa kodi. Kwa hiyo itabidi tu utapambana, utachangia kiasi cha fedha ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wako, nitakupangia. Of course nimechoka, nahitaji kulala. Kwa hiyo chukua nani zako, begi lako weka juu pale. Na imani muda wa kulala saizi. Sawa? I'm so tired.
Kwa mimi niko tayari kulipa kodi brother. Nitakuwa tayari kufanya kazi yoyote niweze kulipa kodi. Kwa sababu nimezaliwa mpambanaji, nimezaliwa mwanaume, nitapambana. Nitakuwa tayari kulipa kodi wala hamna shida. Nitakuwa tayari sana. Pale. Hamna shida. Hamna shida. Kama umechoka brother, sawa, pumzika. Sina kuomba.
Hii ndo dawa yake leo. Amejichanganya, nitakachomfanyia lazima atatubu. Sio kila mtu ni mwema kama unavyofikiria. Sasa subiri nikuoneshe.